Wala tattabi'u khutuwati shaitan inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, tusifate njia ya shaitan. Shaitani ndo huyo adui wetu. Daima na maneno hii kabla hatujafanya muhadhara, na hii ndio ambwa saa na ambwa ndogo, la saa kubwa. Muhadhara namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wa daqaiq qalila, tusije tukapata kichwa tukajiona labda tunaweza tukafanya muhadhara masaa 80,000. Hatuna chochote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufundishe vipi kuzungumza na vipi kuifikisha risala hii. Sisi hatujui kuzungumza wala hatujui kuifikisha risala. Mwenye kujua kuzungumza akatufundisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuifikisha risala ni mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Anamwambia kipenzi chake na kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Alofanya athari yote uliporusha mchanga si wewe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla jalalu amma nawalu. Basi na maneno mawili matatu kabla sijaizungumza hii mada. Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, najipa nasiha mimi na umma bikamiliha. Mtu akakuchekea na we mchekee, akakuchekea na we mchekee, hajakuchekea we mchekee, umekwisha. Yani ni maudhi. Kakuchekea mchekee, yeye hacheki, we cheka. Kwa sababu kwanza kucheka kwako wewe unaondosha maradhi ya nafsi yako, na kila ukawa wewe unajiudhi umevimba kama mikuta, basi wallahi alazim una create maradhi kwenye nafsi yako. Na mtu mwenye kukutaka mtake, alikuwa hakutaki mtake, finish. Kwani miaka mingapi tutaishi kwenye dunia hii? Miaka mingapi Sheikh Khamis? 60, 70, 80, 90, 100. Nani alisema maneno haya? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umma huu utaishi baina ya 60 na 70, wa qalilun man yatajawaz dhalik, kidogo watozidi zaidi ya hivyo. Sasa hivi mtu akafika miaka 120 anatiwa kwenye newspaper kila pahala. Basi mtu anakuchekea mchekee, hakuchekee we mchekee. Alikuwa anakutaka we mtake, alikuwa hakutaki mtake. Tabia hii alikuwa nayo nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya akhi Rasul sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sal alayhi.
Maudhi mangapi kafanyiwa kwenye ulimwengu huu? Kila ina maudhi anafanyiwa, lakini kila ukamwona ana smile
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sayyida Aisha radhiyallahu anha, Siddiqa binti Siddiq, kaitwa Siddiqa ni mkweli, na babake kaitwa Siddiq ni mkweli. Alipokwenda Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, nani mwenye imani time ile ya kuamini kama Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila masjid alaqsa. Alisema nini Abu Bakar? Sadaqta ya Rasulullah. Hakuna Airbus 380 wala 340 wala gari wala treni. Kitu gani kilichomfanya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kuamini? Wallahi alazim, mapenzi alikuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakatranslate kwamba kila alichokisema sallallahu alaihi wasallam mtakiamini, kwa sababu kabla hajaamrishwa kupeleka risala alikuwa anaitwa Sadiq Amin, mkweli mwaminifu. Basi anasema Sayyida Aisha radhiyallahu anha, anasema wallahi thumma wallahi thumma wallahi ma raaitu rasul sallallahu alaihi wasallam illa watabassam, sijamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa anasali anaapa mara tatu. Hali alikuwa hana qadhaya. Qadhaya sijui nasema nini kwa Kiswahili, lakini muhimu khair, manake matatizo ya ulimwengu, si matatizo yeye.
Matatizo.
Mangapi anataka watu waingie kwenye Uislamu.
Analia usiku na mchana, yusalli min al-layl hatta tatafattara qadama, anasali usiku mpaka inavimba miguu yake sallallahu alaihi wasallam. Yote haya anauombea huu umma usende kwenye nar khalidina fiha abada. Kwa nini? Kwa sababu alituumba Allah yad'u ila dar salam, Allah yad'u ila aljanna. Allah anataka Dar es Salaam siwe Tanzania, Dar es Salaam nyumba iliyoko peponi. Na inshallah tunamwomba Allah yuko Tanzania na ulimwengu mzima kuwe kuna usalama, tuwe tuna kila aina ya mambo yaliyokuwa si mazuri tusitaji kutaja. Pahala hapa kuna maudhi haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya hivi, mpaka alikuwa anasema ma balukum qaumu yafaluna hakadha wa hakadha wa hakadha, mnaonaje kuna watu wanafanya hivi hivi, hataji majina. Kila ukamstiri mwenzako ni sababu ya kutubu taubati nasuha. Hii tumezungumza just sisi kujitia sasa hivi kwenye uwanja kama watu wanapocheza mpira, kwanza wanazunguka wana nini. Kwa hivyo ya maneno kidogo tuliozungumza yatutie kwenye hii mepu au kwenye nyumba ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Vipi tuzijenge nyumba zetu, hata nyumba zetu ziwe zinashabihiana na nyumba ya Rasul sallam na nyumba za masahaba radhiallahu anhum na tabi'in utabi tabi'in usalafu salih, watu ambao walikuwa wameikamata amri Allah subhanahu wa ta'ala. Mstaajuni inshallah. Jazakumullah khair. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عم نواله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عم نواله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عم نواله: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك، فاظفر بذات الدين تربت يداك، فاظفر بذات الدين تربت يداك. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، فإن لم تفعل تكن فتنة وفساد كبير، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma'in.
Kama tunavyozungumza hapa, alivyozungumza Sheikh Khamis bin Umar bin Muhammad, nimelipatia jina Sheikh Khamis. Allahu akbar, alhamdulillah. Kwa nini nimelihifadhi jina Mapenzi? Nimeona naye Yaumul Jumaa, baada ya siku mbili tatu kaniletea jina lake. Mapenzi yamenifanya kuhifadhi jina lake. Na Allah tujalie sote tuwe tuna mapenzi mpaka Jannat al-Firdaus. Kasema kwamba hii saa haitoshi. Sio kwamba saa haitoshi mimi alim, lakini hizi aya tatu tulizozisoma na hizi hadithi mbili hizi biidhnillah tukazifahamu na zikatranslate kwenye maisha yetu, basi tutajenga nyumba zetu na nyumba zetu zikajengeka, zitajengeka maisha yetu na maisha yetu yakajengeka, basi tutakuwa min ahli jannat al-firdaus kwa rehema zake Rahmanir Rahim al-Karim. Amin. Lakini taban kwa wakati huu tutafanya kidogo kidogo. Vipi binadamu aijenge nyumba yake? Baadhi ya maulama wanasema nyumba inaanza kuijenga, unaanza kuijenga toka unapoanza kutafuta mke. Na hii tusifikirie tukajipa vichwa sisi wanaume kwamba sisi ndo masimba, na wanawake wanaambua vile vile. Na we mwanamke, nyumba yako unaanza kuijenga, mume gani anakuja kukuoa? Kwa hivyo nyumba tunaijenga nyumba yetu. Wewe mwanamme, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia fadhfar bidhati din tarbat yadak, mkamate aliokamata dini ndio yatapata baraka maisha yako. Na yeye mwanamke kaambiwa vile vile, idha jaakum man tardahu dinahu wa khuluquhu. Isiwe leo wewe mtoto wangu mwanamke, ndugu yangu mwanamke, unamwona mtu kashakuwa na ndevu na kanzu fupi, nazungumza kwa heshima na adabu, kwa sababu sina picha mbili mimi dunia nzima, wala sitaki sifa kwa mtu yoyote, wala siku yoyote mkaona jambo langu liko kwenye Instagram, basi sisubiri comments yoyote, wala sitaki. Kwa hivyo mkaona iko pale, wale watu walionifanyia wamefanya vile. Sitaki mtu anambie, wala sisubiri, bali na avoid. Na hivi ndio walivyotufundisha wazee wetu, tusisubiri sifa za watu kusifiwa. Masahaba walikuwa na avoid mpaka wakati mwingine walikuwa watafuta watu walikuwa hawaoni wapeleke sadaka. Sisi leo tunawaambia watu hasa, vipi ule muhadhara umeuona ulikuwa mzuri, lakini wewe unategemea kwambie nini? Akishakwambia mzuri, haitokujia raha kwenye kalbi yako. Ni sababu ya kuingia riaa, ni sababu ya kuingia ghurur. Na vile vile alikuwa hataki mambo hayo, sio kwamba naye ana ikhlas. Huyo alikuwa hataki hayo kusifiwa, si kwamba yeye ndo anayo ikhlas, lakini alikuwa na avoid kusifiwa ni njia za kupata ikhlas, na alikuwa anataka kusifiwa ni sababu ya kuibomoa ikhlas yake. Kwa hivyo ninawaambia watoto wa kike wote duniani, kwa sababu haya maneno sijasema mimi, kasema Sadiq al-Masduq, mkweli wa wakweli, rahmatan lil alamin, mwenye huruma ya kila kitu. Anasema tunkahu almar'a, anaolewa mwanamke kwa mali yake na ukoo wake na uzuri wake na dini yake. Akasema mkamate mwenye mali au mwenye uzuri, Sheikh? La, mkamate muoe alokamata dini, itapata baraka maisha yako. Huyu ndo atojua kuwalea watoto na huyu ndo atojua kuitunza hiyo nyumba tunataka kuizungumza sasa hivi. Hii mada hii inatupeleka mpaka kwenye nyumba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mada ya kujenga nyumba, utazungumza nyumba zote za duniani, lakini hakuna nyumba iliyokuwa adham nyumba ya duniani kama ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye ndo anatupa nasiha hizi. Wewe mwanamume, chagua mwanamke huyo, sio leo unatafuta uzuri. Naam, Ikawa mzuri, kila kitu chake kizuri, basi namba 1 huyo, madamu iko dini. Lakini leo mzuri kiyama, lakini dini hana. Macho yake kama kashafu, kama mnajua maana kashafu yale mataa yalikuwa makubwa yale, kila mwanamume anamuona anamtizama. Wakati Allah akatupa nasiha wanaume na wanawake, wa kullu lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa kullu lilmu'minati yaghuddna min absarihinna. Sote tumepewa hiyo. Mimi sina kuzungumza mwanamke wa mwanamume kwa sababu sitaki sifa kwa wanawake wala kwa wanaume. Namwomba Allah anachokisema kiwe haki na mimi sijisifu, lakini nasema nini? Kasema Allah, nitajitahidi hivyo, nikakosea Allah nisamehe. Nini kasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, nikakosea Allah nisamehe. Nini umesema masahaba radhiyallahu anhum, na wao ndio kudwa wetu. Allah kawaradhi nao, radhiyallahu anhum wa radu an, dhalika liman khashiya rabba. Allah yuko radhi nao, na atakuwa na hofu ya Allah, basi ataingia kwenye timu hii. Haijamalizika hii shahada, lakini wale waliopewa shahada bado wanatembea kwenye dunia hii, wanatembea. Na tuambia Allah, hii shahada ipo bado, atomwogopa Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa, atakuwa anaogopa maqama rabbih, hududi Allah ya kufanya maasi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikhalif nafsi yake kwa mambo ya haram, Allah anatuambia toka hapa duniani, fa innal jannata hiya al-ma'wa, mwisho wake atakuwa mtu huyu mtu wa aljanna. Kwa hivyo anaambiwa mwanamume ambaye mwanamke mwenye kakamata dini, na wewe mtoto wangu mwanamke, sio leo kisha kumuona mwanamume ana ndevu refu mpaka kwenye magoti. Na ninazungumza kwa heshima na adabu. Mtu anaweza akasema kuna ndevu, kwani siku hizi nafika kwenye magoti? Yahe, unapoambiwa hivi hatujakusudia kwamba ifike hapa. Ndevu refu, makoti mwingine ishakuwa tashtiti. Ukishasema mpaka kwenye goti, ala, umemwona akasema hakuna mtu mwenye ndevu mpaka kwenye magoti. Hii imekusudiwa ndevu refu. Basi wewe kile unachokiona kina doa, basi unakitafuta kiko wapi? Basi itakuwa kazi. Kwani alivyokuwa kaitwa Sayyidina Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, Saifullah, upanga wa Allah, yani yeye alikapo upanga na Allah, sifa zake zile unavyoambiwa al-Asad fi al-manabir. Mtizame Sheikh Khamis kapewa jina al-Asad al-Manabir, simba kwenye membar. Simba sasa hivi wewe unafikiri kweli akaingia simba hapa tutakaa sisi? Mbona nimekaa naye sasa hivi kwenye kiti? Lakini basi sisi sasa hivi tunatafuta madoa madoa madoa. Basi ikawa imetolewa muhadhara 90% sahih na 10% hiyo ghalati yenyewe mtu kakosea. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Basi ile 10% ile, Allahu akbar. Hey, ndio anasema watu wa Unguja, utakiona cha mzee Makuni sijui kitu kama hivyo, au sivyo Sheikh Said? Kwa hivyo mtoto wa kike anaambiwa sio kisha kumuona mtu ana madevu marefu na kanzu fupi ndio khalasi, ndio huyo ndio mwenye dini. Idha jaakum man tardhahu dinahu wa khuluquhu. Wangapi tuko sisi tuna madevu na kanzu fupi na hatuna akhlaq? Na wangapi wanawake vile vile mutahajibat hawana akhlaq? Kwa hivyo unauliza, then nini unafanya unapopeleka posa? Unapeleka posa, unawatafuta nani wa kwenda kuzungumza kwenye ile nyumba? Tunazungumza vipi tuzijenge nyumba zetu? Leo wengi sisi, ila man rahimallah, hata tukishakukubaliwa ile ndoa, mwanamke kashakubali na mwanamume kashakubali, basi sasa hivi mahari anakwenda kuchukuliwa benki. Vipi tunazijenga nyumba zetu? Hatunazijenga vizuri hivyo? Tunazijenga kwa haram.
Mahari ya kwenda kuchukuliwa benki ndio ile tumetoa story sisi hapa, hatutaki kuirefusha, ya Safwan bin Umayya na Amir bin Wahab. Vipi walikuwa hawa? Story tumeeleza. Deni wao walikuwa bado hawapo kwenye Uislamu na wanaogopa deni, na story maarufu tumeitoa kwenye clip hapo kwenye mti, lakini sasa hivi tuko mhadhara huu, tuifanyeni kidunyu mbio mbio hii story. Hawa watu wawili masahaba, na walikuwa si Waislamu time hiyo, wamekaa chini ya Kaaba. Kwenye hii hadithi ipo katika Hayati Sahaba, chini ya Kaaba wanazungumza. Amr bin Wahab anamwambia Safwan bin Umayya radhiyallahu anhum jamia. Hawa walikuwa time hiyo bado si Waislamu. Huyu Amr bin Wahab anamwambia Safwan, anaambia akhi, Waislamu washakuwa sasa hivi wana mamali, Madina yote wamechukua, lakini ingelikuwa si deni. Tizama, wakati huo si Muislamu yeye, ingekuwa si deni na watoto wangu hao nilikuwa nao, basi ningekwenda kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaogopa kwenda kule asije akauliwa na deni analo, na yeye kafir. Time hiyo Safwan bin Umayya akaambia, kajipiga kichwa, mimi nenda, mimi nitalipa hilo deni ukafa, na mimi nitawalinda watoto wako. Akatoka kufika Madina, akakutana na mwenyewe Faruq Saidna Umar radhiallahu anhu. Hata kwenye grupu langu nilikuja nalo hapa, kuna mmoja aitwa Abu Khattab na mwita kama.